Ufike unakokwenda mwenzako nikumbuke tena, kinyume ukenda ahadi usiishike, bora rudi na sanda, ukifika unizike, sipo tena.
Wito huo umetolewa na mkuu wa kitengo cha usajili na kumbukumbu COSOZA Idi Makame Simai mara baada ya ziara ya kuwatembelea wasanii wakongwe na waliostaafu. Amesema ni vyema kwa wafanya biashara kulipia kazi za sanaa ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao za sanaa.
Tujitahidi kutii sheria ya kuweza kulipa mirabaha, watumie kazi na wasanii wafaidike. Sio wanatumia kazi wasanii hawafaidiki. Kwa ili wasanii wafaidike, watumie kazi, wauze kihalali, waende kwa wasanii wenyewe, wachukue kazi za original halali wauze, waje ofisini wakate vibali, walipe ili wasanii baadaye wapate marejesho yao vizuri na yawe mengi. Na hususan kwa watumiaji wakubwa wa zile kazi za sanaa, sababu kuna watumiaji wadogo wadogo na wakubwa. Watumiaji wakubwa ni vyombo vya utangazaji, mahoteli, kumbi za burudani, hizo ni watumiaji wakubwa. Kwa hiyo tunawahimiza waweze kulipa, waendelee kulipa, kwa sababu tunaonekana kuna ni ugumu hususan katika vyombo vya habari, makusanyo ni madogo sana na utumiaji wa kazi za sanaa ni mwingi zaidi.
Nao baadhi ya wasanii waliotembelewa wameshukuru kupata msaada huo na kuwataka wengine wenye uwezo wasaidia ili waweze kupata matibabu na kujikimu.
Nimefurahi kwa kukuoneni, naamini bado mnahitaji upande wangu na mnanipenda na mnanitaka na hamjanitupa na hamtonitupa mpaka niondoke katika dunia inshallah.
COSOZA na neno la shukurani la moja kwa moja. Nawaambia kuwa ni watu wa COSOZA ni werevu sana, werevu tu, werevu wa kukumbuka.
Ndipo petu hatuna pengine katu, asitudanganye mtu. Kujenga wajibu wetu kwa nguvu na jasho letu, kujenga wajibu wetu kwa nguvu na jasho letu, asitudanganye mtu.
Nairekodi, naitoa, lakini mpaka sasa hivi nimekwama. Kwanza mazoezi kwenda kwa sababu ya migundo kama hivyo, lazima ninapokwenda nipate gari. Gari sina, sasa inabidi tena mambo yanalala. Nawaomba mwenye imani hiyo anisaidie nifanye hivyo, kwa sababu kukaa hivi hivi tena haya maradhi yanazidi. Lakini kutokana na kazi zangu, japo naimba kitako, lakini nakwenda mashughulini naimba kitako. Kwa hivyo na sauti haijakonga, nimekonga mie tu. Kwa hivyo sauti inafanya kazi. Kwa hivyo sasa unaona kwamba kwa nini sauti inafanya kazi nisifanye kazi? Ndio maana najishughulisha natunga, nafanya kazi zangu kama kawaida. Kwa sababu kinachouma ni miguu tu, sauti haiumi. Sasa kwa hivyo kukaa bure naona siwezi.
Wasanii mbalimbali wakongwe ambao wametembelewa ni pamoja na Binjiwa Sanaa, Fatma Isa, Juma Usi na Makbul Ali, ziara ambayo ina lengo la kuwasaidia wasanii wakongwe.
Kasoro hakuna aloumbwa na muweza, aso kasoro hakuna aloumbwa na muweza, mwenye lile hili hana ndio shani yake aza, tabia kutolingana si jambo la kushangaza, kinachonikera sana ni sonalo kupakaza, kinachonikera sana ni sonalo kupakaza, kunisema sichukue, kusengenya haifai, ni hekima njema rai, kuniona Sikatai, mnionye,